Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni makumbusho madogo sana kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba tunatakiana kheri, na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema amrishaneni mema mukatazane maovu kwenye mwezi mtukufu kama hunu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyo alifaulu, na mwenye kukoseshwa rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyo ndio alifeli. Rahma na neema za tiririka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kusamehewa madhambi mwenyewe. Kuna fursa ngapi za mtu kusamehewa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan? La fursa ya kwanza kwamba wewe ukifunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba umeamrishwa na Mwenyezi Mungu na wangojea thawabu zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utasamehewa madhambi yako yaliyotangulia. Ya pili, ukisimama usiku kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni salatu tarawih, iwe ni salatu tahajjud, ikiwa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kusimama kumwabudu Mwenyezi Mungu Ramadhan atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba kwenye mwezi mtukufu kama hunu kwamba mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna usiku wa Lailatul Qadr khairun min alfi shahrin, ni bora kuliko miaka 83 na nusu ya ibada. Usiku kama huno lazima wajibidiisha mwenyewe Mwenyezi Mungu akupe, na ukipatikana man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kusimama usiku kama huno wa cheo kwamba kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imanan wa ihtisaban, kungojea rahma na thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, utasamehewa madhambi yako. Usiwe kama wale Waislamu ambao wanaondoka na nguvu kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, zikifika 10 za pili wanaanza kupoteza ile himma, ile nafsi yao inawashinda, zile swala wakiswali na jamaa waanza kuziwacha, ile salatu alfajri wanaanza kuiwacha, wanangojea mpaka zile 10 za mwisho. Tuwe tuna maabudu Mwenyezi Mungu kila siku ya Ramadhani, kwa ajili kila usiku kuna walillahi utaqa'u minan nar, kila siku Mwenyezi Mungu anawasamehe watu kwenda motoni. Na hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni kila siku. Zisituache neema kubwa kama hizi kupoteza wakati wetu ama kwa kulala ama kwa movie, kuangalia mipira na mambo mengine, si wakati wake. Mwenye kupenda kheri hii ni time yake, na mwenye kufanya shari lazima asimame amuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye watu wa peponi na watu waliotakabaliwa saumu zao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.